Maeneo, kufanya replacement. Kwa hiyo haiwezi kurudi overnight. Yaani leo hii kumtoa pale Yanga juu sio jambo la kuamka tu. Yanga walikaa miezi mingapi? Minne na struggle. Misimu minne. Wamekaa wametulia mpaka dawa imeingia mpaka imezama yote. Ndio kaja kuibuka. Kwa hiyo na wao sio rahisi kwamba eti leo hii unafua nguo muda huu ikauke unyeshe uvae. No, no, no. It need time. Kwa hiyo lazima wa set sawa targets within one, yani at least misimu miwili au mitatu. Yaani hata kama safari wakisajili malengo yao yawe kwenye kufanya timu ambayo itakuwa na ubora msimu unaokuja. Ikitokea imekliki, hiyo ni flop kama zingine zinavyotokea. Lakini usiingie ukataka kwenda kushindana na mwenzako ambaye tayari ameclick kwenye rhythm. Hiyo ndio kufanya mshauri wangu. Kwa hiyo wasisajili kwa miemko, wasajili kwa pressure kushindana na Yanga. Yanga wenzao wamejipata baada ya kusota kwa muda mrefu.
Hao mashabiki watakubali?
Sasa wasikubali wao mashabiki wanachangia nini kikubwa zaidi.
Yaani Yanga achukue tena ubingwa waangalie kutengeneza timu.
Sasa wewe shabiki haukubali unachangia nini kwenye kusajili? Siwavunjie heshima. Lakini ukweli kwamba mashabiki wetu msaada wao ni mdogo. Msaada sio katu kupiga kelele na kulalamika na kutukana viongozi. Hao viongozi wakati mwingine wanawasema wanawaonea. Viongozi hawalali, wanapambana, wanatafuta pesa. Leo wanatoa mazingira kufanya enrollment ya wanachama hawajisajili, kadi hawalipii. Hapo wanataka nini? Viwanjani hawaitwa waendi. Sasa unataka nini? Yaani unalalamika tu, kana mimi ni Simba, ni Simba. Sasa una faida gani? Mimi ni Yanga, una faida gani? Wawe na nafasi ya kulalamika ikiwa kama wana support. Leo tuone Simba imeenroll wanachama milioni 1 ambao ada zao si shilingi ngapi kwa mwaka? Wanachama wa Simba wanachangia ada bilioni 20. Una haki kulalamika, hata kwenda mahakamani kwenda kulalamika. Lakini leo unabaki kulalamika tu, uwanjani uendi. Jezi ya timu ununui. Yaani wanaolalamika ana jezi ya timu ya Simba mwaka 2012. Wakati Simba kwenye kila msimu anatoa jezi, hana. Unaona, ukimwambia mara mwisho leo ameenda uwanjani, haendi. Basi hata basi alipia kingamuzi cha Azam, Simba wapate commission, halipii. Sasa nini tena? Kwa hiyo wao sote kuwaendekeza. Saa nyingine hao viongozi wanalalamikiwa, mimi mpaka naonea huruma. Wakati mwingine wanatoa mpaka pesa za mifukoni ili vilabu viende. Wakati mwingine wanachanganyikiwa, wanakuwa na madeni, wanaweka mpaka vitu vyao, wakati mwingine wanaweka vitu vyao bondi, timu ziende. Timu inakwenda Angola, kwenda kuona, unajua timu huko Angola inaendaje? Unajua bajeti yake kiasi gani kuitoa Simba kuipeleka wapi, labda si Morocco au Misri. Unafikiri kitu rahisi tu, yani from nowhere tu ile timu inaenda? Sio kweli. Kwa hiyo mashabiki nao wawe na kiasi, wajue kwamba mchango wao ni mdogo. Kama mchango wao mdogo, wakae watulie. Hatukatai kuweza kutoa maoni, kuweza kulalamika, lakini kuwe kuna kiasi. Lakini unawatukana kitu ambacho wewe uhusiki. Ni kama leo umekaa huku Tanzania unaanza kuitukana Man U kule inafanya vibaya. Eti unalalamika huku mpaka mnataka kuandamana. Sasa wewe
Sawa, tumalize la mwisho. Unaamini Mo ni tatizo ndani ya Simba?
Simba wote matatizo. Mos, yani Simba kila mtu tatizo. Simba kila mtu. Mashabiki wana matatizo, wachezaji wana matatizo, viongozi wana matatizo, Mo ana matatizo. Kwa hiyo wote wana matatizo. Kwa sababu kila mmoja anamlaumu mwenzake. Sasa bwana, yani hapa ni matatizo plus. Yaani Mo analalamika. Nani kwa upande wa timu nao analalamika chini ya mwenyekiti Mangungu. Kwa upande wa wageni nao analalamika, mashabiki wanalalamika, wachezaji wanalalamika. Kwa hiyo ni mwendo kulalamikiana.
Sawa. Ni Dominic Salamba, tumeweza kupiga na story, ametueleza mengi, ametoa mengi yake ambayo anayafahamu, yalikuwa mazuri yachukue. Unahisi yamekukera, yamekuumiza kuhusiana na timu yako, mwachie mwenyewe, atajua wapi anayapeleka. Wewe mpenda soka, basi enda kushabikia timu yako. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.